Mpenzi mtazamaji wa Bahati TV, karibu katika kipindi cha Bahasha. Lakini leo hii tutakuwa na mgeni katika studio zetu, lakini pia nipo na mtangazaji mwenzangu Lydia Mwaisasa. Karibu. Kama nilivyokujuza hapo awali kwamba tupo na mgeni hapa studio, lakini mtangazaji wako kwa siku ya leo ni mimi Adela Thomas pamoja na
Lady Mwasasu.
Lady. Bahasha ni nini?
Bahasha ni mfuko uliotengenezwa kwa njia maalum na ya matumizi ya kutumia barua au ujumbe ulioandikwa katika karatasi au kifurushi.
Okay. Ndio.
Sasa katika hizo jumbe leo tuna jumbe maalum, na jumbe yetu ya leo ni Bongo Movie. Kwenye Bongo Movie tuna nani? So mimi nikukaribishe sana kujua kwenye Bongo Movie leo tuna nani. Na katika bahasha ya leo bwana, tunatoa kikaratasi kimoja tu ambacho ni Bongo Movie.
Ndio.
Bongo Movie bwana iko hapa leo. Tushazoea kuzungumzia mambo mengi.
Ndio.
Yes, tutazungumzia michezo, siasa, burudani, yes, mahusiano. So today bwana ni Bongo Movie. Bongo Movie tuna nani? Kuwa pamoja na sisi na kujua mengi zaidi. Bwana mimi nimkaribishi Bongo Movie wetu aliyokuwepo hapa.
Hebu ajitambulishe yeye ni nani na nini anafanya kwenye Bongo Movie.
Mimi naitwa Edison John Kalokola, alimaarufu Afande Kalokola.
Ndio. Ndio.
Ukisikia afande, hamna afande yeyote ambaye anawakilisha au ni kama balozi wa wasanii kwenye kila sehemu watu wana balozi wao.
Kabisa.
Mimi balozi wangu kidogo ni mgumu.
Ndio.
Kuna balozi wa waganga, mtu anacheza sini za uganga, kuna balozi wa wachawi, kuna balozi, lakini mimi katika shikini yangu ambayo nilichagua katika sanaa, nikachagua sehemu ya usalama kabisa kwa maana ya polisi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ndio nachezea kama askari. Ukiniita afande, ukaniita mjeda, ukaniita cheo chochote ambacho nakiona kinafaa katika swala la shughuli za kiaskari, mimi yoga nawakilisha kabisa. Ingawa wenzangu wanafanya, lakini ukifikia kwenye kitengo cha mtu ambaye atendee haki sini ya uaskari, ukisema afande ni mmoja tu, ni afande Kalokola.
Lakini Kalokola, umeniambia kwamba wewe unapenda sana kukaa getini. Ina maana ukipewa kitengo kingine huwezi kuigiza vizuri kama unavyoigiza ukiwa getini. Mtazamaji anataka kufahamu.
Kwanza labda nikuweke sawa mtangazaji. Mimi sio mlinzi wa, sio kwamba getini.
Ndio.
Mimi nikisema section ambayo kucheza kama askari, watu wamezoea. Kuna mlinzi, alafu kuna askari. Mimi nacheza kama askari, sio mlinzi. Na of course hizo sini za mageti, sio mlinzi mlinzi, hizo nishachana nazo, watu wanajua, wanafahamu.
Okay. Okay.
Na siku hizi ninapofikia kwenye idara sasa hivi nikikwambia na nishatoka hadi kwenye uniform.
Ndio.
Ni chache sana unakuta kwenye uniform. Kwa hiyo inatokana na ukubwa na ambao sasa hivi niko nao, nikiona kuna sini inakaaje na malengo gani na nia gani. Tunapozungumzia swala la kipolisi nilianza, sio kwamba mimi nilijichagua. Hapana, mimi nilitoka kwenye kundi la Jakaya Theater ambaye nilipewa kasi na Salim marehemu Thomas Zige ambaye ndiye alikuwa mkurugenzi wangu. Akaona okay, niko mimi pamoja na Alexa Machejo, akasema hawa watu wakutana, na ndio maana ya kwanza ya kutuweka kwenye hiyo harakati. Lakini ukiachana na hiyo, hata hii ambao ni vitu vyombo vya usalama, kwa maana inamaanisha kwamba wakubwa zetu wa nchi wakaona kwa ukubwa zaidi.
Ndio.
Wao ndio walituonyesha hata hizi jezi tulikuwa tunavaa. Sio kwamba eti imeenda kwa fundi ndio tunavaa.
Oh.
Walitupa waambia okay, nyinyi mnawakilisha 1 2 3 4 5 wadau mbalimbali ambao ni mapolisi, wengine wanajeshi, wengine nini, wakapenda wakatuonyeshia zile kama jezi za kuigiza, lakini sio uniform ya polisi, ila ni nguo za kuigizia. Lakini kingine mimi na karata mbalimbali, na karata nyingi sana. Ile isipokuwa ni sehemu ambayo kila mtu anapewa na anaipenda. Mwa tulipewa watu wengi.
Ndio.
Alipewa Alexa, kila Alexa igize kama askari, sasa anafanya shughuli zake. Lakini kuna watu wengi wanafanya, lakini sio shughuli zake maalum. Lakini kwa hiyo unakuta na hicho kitu anakipenda nafanya kama ni sehemu ya fani yangu na imenisaidia sana kwenye swala sanaa. Lakini sio kama siwezi kucheza sini aina yote. Mimi ni msanii, tena bahati nzuri nimesoma kabisa Nilienda kutoka Tasuba Bagamoyo. Kwa hiyo nafahamu misingi ya sanaa, nafahamu misingi ya nini, kwa hiyo najua chochote.
Ah. Ah.
Msanii hupaswi kuchagua sehemu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni kiraka. Kwa hiyo askari tu kwamba askari askari, isipokuwa askari nimezungumzia sababu watu wengi wamependa, wamepachagua na wanahisi ndio nafasi yao.
Sawa.
Naam.
Okay, tuwakaribishe wadhamini wetu waliotufanya tuwe hapa siku ya leo na wanaotuletea kila siku kipindi chetu cha Bahasha. Si wengine ni Rest, hoteli ambayo inatuweka mjini. Rest Hotel inakuletea huduma mbalimbali kwa wakazi wote hapa Tanzania na nchi zote kiujumla. Huduma zinazopatikana ni kama vile lodge, ni vyumba vikubwa vyenye ubora na vilivyo safi kwa matumizi muda wote. Pia kuna huduma ya lounge, vinywaji vyote vinapatikana na mziki kama wote, vibe kama vibe, kwenye utulivu ndo sehemu yake bwana. Hawajasahau restaurant iliyo bora, Chef Kuka mwenye uzoefu wa kupika vyakula aina zote, bila kusahau wifi bure. Breakfast inatolewa kwa kila atakayelala kwa gharama ile ile ya chumba. Wanapatikana Ukonga, Moshi Bar Road. Kwa mawasiliano piga simu nambari 0745536217. Instagram Rest In TZ, email restintz@gmail.com. Watu wote mnakaribishwa. Nini umekiandaa? Wanajua watu wanajua Kalokola una vitu vingi sana na umeongea matamanio yako. Nini umetuletea mjini? Nini umetuandalia? Kariakoo unasemaje?
Vitu ni vingi na sanaa sasa hivi watu wengi ukikutana wengine mkikutana nao njiani hatukuoni siku hizi sio kama zamani. Niwaambie watazamaji wameshinda kuelewa. Sasa hivi nini digital imekuwa kubwa.
Yeah.
Platform zimekuwa nyingi. Zamani sisi ni kati ya msanii ambaye nimebahatika kuruka TV moja. Na maanisha TV moja tukiwa vyovyote vile lazima tukute sehemu hiyo. Yaani una namna ukitaka kuangalia ukifungua TV lazima utakuta Kalokola. Nimebahatika katika wasanii tofauti na hawa kisasa sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi tuna vitu vingi, kuna masimu, kuna vitu, kuna manini, kuna kwa hiyo tuna TikTok, TV zimekuwa nyingi. Tupo, sijawahi kupoa. Toka mimi nimeanza kuwasha moto toka 2009 mpaka leo. Umeona, sijawahi kupoa. Hakuna sehemu ambayo nishawahi kutoka kwenye TV au kutoka kwenye platform ya aina yoyote. Isipokuwa za mitandao tuanzisha. Bahati mbaya sasa hivi nilikuwa na akaunti kubwa kidogo ameihaki. Kama unafahamu, unajua watundu ni wengi. Kwa hiyo nikawa nimeshuka kidogo kwenye mitandao, najipanga upya sababu nimepambana viwezekana kurudisha imeshindikana. Na bahati mbaya, bahati nzuri ni hawa wasanii wetu ambao tunasema kijana wangu ambaye alikuwa ananiendeshea. Ikafanyika cha kufanyika ikawa hivyo. Kwa hiyo tuna na matukio yanatokea sana. Kwa hiyo kuonekana mimi ni sasa hivi niko DSTV, niko kwenye kipindi ambacho kinaitwa Kitimtim, naruka kila siku ya Jumanne hadi Jumangapi nadhani.
Pili Mtingike.
Niko pale na mdogo wangu, dada yangu, tuko mle tunafanya mchakato. Lakini sehemu nyingine ambayo nipo tu kwenye series sasa hivi ambazo zingine zinakuja kuja inafanya vizuri, lakini halikadhalika kwenye ma YouTube bomo bado tupo tunapambana. Kuna si inaitwa mwanafunzi, kuna nyingine inaitwa Afande, kuna nyingine, kuna kituo cha kati, bado huko mbalimbali tupo tunapambana. Lakini yote kwa yote nadhani kama sio katikati ya mwezi huu kuna kazi nzuri sana inaanza kwenye TV ambayo ni kipindi cha kwangu mimi mwenyewe, nimekifanya mimi mwenyewe, producer mimi mwenyewe. Unajua mara nyingi mimi sio mtu muumini mzuri sana kushirikishwa, kwa sababu tunafahamu changamoto za sanaa zetu zilivyo. Unaenda sehemu unatarajia nitavuna hichi, unavuna hichi. Kwa hiyo ndio maana hata sehemu nyingi nakana unikuti nafanya kazi chache, lakini napendaga nipige jiwe moja niokoje, sio mawe mengi na mkosa ndege afunja sio.
Mengi alafu. Okay, Kalokola, nataka tuzungumzie swala moja limekuwa gumzo kubwa sana. Wasanii wengi legend wa zamani, kuna watu ambao wanawaendeshea channel zenu za YouTube, lakini pia wanashika mitandao yenu ya kijamii, nikisema FB, Instagram, Twitter. Inakuwa ngumu sana mimi kukutafuta wewe, utakuta na shida na wewe. Nimekukuta Instagram kweli Kalokola ni wewe, napiga simu anapokea mdogo wako. Lakini inakuwa kuna changamoto gani msiiendeshe wenyewe? Kwa sababu kwangu imenikosti sana. Ninawatafuta watu, wanapokea watu wengine, unaanza kujielezea, wakati ningekuwa na namba yako ungekuwa wewe, ingekuwa rahisi sana. Hebu lielezee hili na uwasaidie pia na hao wenzenu ma legend ambao wanaendeshewa account na watu wengine.
Kwanza kabisa nikuweke sawa, duniani kote hakuna mtu anayeendesha biashara yeye kama yeye.
Ile sasa hivi sio account peke yake, ile ni biashara. Na biashara kuta labda wasanii tuna vitu vingi sana. Mfano mimi ndo naandaa content, mimi ndo naandaa nini. Na bahati nzuri sisi wa Kongo hususan wa nyuma, hizi technical kwa nini tunatafuta hususan watu. Watoto sasa hivi wanafaulu, wamezaliwa na hizi technical.
Kwa wanajua vingi.
Wanajua vingi jinsi ya kuendesha mitandao na wengine ni wasaidizi. Ni bora mtafute mtu, isipokuwa kile kilichokosekana ni uaminifu tu wa watu. Lakini mitandao ina vitu vingi. Unaweza ukaendesha wewe mwenyewe kama wewe ukahisi sometime unachelewa kufika sababu ufahamu. Hii mitandao wengine watoto sasa hivi wanajua hii kimekuwa hivi, mshale huo umelala, content hii inaenda hivi, hii inataka postiwe hivi. Na wasanii wote wakubwa unaowafahamu wote. Hata Diamond ile sio kama eti yeye anaendesha akaunti yake. Nani hakuna, yani wote nimekutajia mifano wote. Lazima unaingia mkataba na mtu anakuendesha biashara zako. Isipokuwa sasa hata mimi amenikuta kuna bwana mdogo alikuwa ananiendesha akaunti zangu zote. Zote nafahamu platform zote. Na ni mdogo wangu na ni mwanangu, familia yangu, lakini amekengeuka.
Oh.
Ni binadamu tu ndio unaingia katikati.
Unaingia hapo katikati.
Kwa hiyo kutopata taarifa zangu pia ni kosa la yule mtu anayeendesha. Kwa sababu sasa na meneja ofisi yote ina mtu ambaye ina mtu wa mapokezi wanahitaji wale.
Lazima awe.
Reception.
Anakuwepo yule ndiye anayeendesha taratibu za kiofisi. Hapa bosi anaitwa, hapa bosi anahitajika nini, bosi anatakiwa aondoke, anapanga ratiba. Kwa nini apange bosi?
Kwamba wewe uje siku fulani, wewe leo
Kwa nini apange bosi? Ni katika harakati ya kusaidiana kimajukumu. Siku hizi mitandao ni biashara. Ili iwe biashara inatakiwa ipate mtu wa kuiendesha akiwa yuko serious. Anatakiwa kwa wakati, kazi iende vizuri. Kwa hiyo shida ya watu kama unapata shida dadangu ya kupata mapokezi au namba za mtu au mawasiliano ya mtu, shida sio msanii mwenyewe. Sio kosa kwamba yeye kumuendeshea. Shida tuna changamoto la watu ambao wanatuendeshea akaunti zetu. Na ndio maana tunatamani hata watoto wetu wazaa tuwafundishe angalau ndio sasa wawe kuendesha hiyo biashara. Wakiingia tamaa wana haki akaunti.
Okay. Rest Hotel inakuletea huduma mbalimbali kwa wakazi wote hapa Tanzania na nchi zote kiujumla. Huduma zinazopatikana ni kama vile lodge, ni vyumba vikubwa vyenye ubora na vilivyo safi kwa matumizi muda wote. Pia kuna huduma ya lounge, vinywaji vyote vinapatikana na mziki kama wote, vibe kama vibe, kwenye utulivu ndo sehemu yake bwana. Hawajasahau restaurant iliyo bora, Chef Kuka mwenye uzoefu wa kupika vyakula aina zote, bila kusahau wifi bure. Breakfast inatolewa kwa kila atakayelala kwa gharama ile ile ya chumba. Wanapatikana Ukonga, Moshi Bar Road. Kwa mawasiliano piga simu nambari 0745536217. Instagram Rest In TZ, email restintz@gmail.com. Watu wote mnakaribishwa.